Unapoweka nadhiri, nadhiri za kifalme, Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yakobo alimwambia Mungu, katika kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10. Bwana akatimiza sehemu yake ili Yakobo naye atimize sehemu yake. Tusome mahali hapo ukurasa 18. Nimeandika nikasema, madhabahu ya kifalme hubadilisha maisha ya kitumwa kwa mtu na kumpa heshima ya kifalme. Sifa njema za mfalme zinaonekana kupitia kwa watoa nadhiri. Yakobo aliingia kwa Labani akiwa ni mtumwa. Yakobo alidharauliwa. Labani alimdhulumu Yakobo mara 10 mshahara wake. Lakini hapa tunaona madhabahu ya Ibrahimu, madhabahu ya Isaka, madhabahu ya Betheli inanena mema juu ya yeye aliyeiendea hiyo madhabahu, anaitwa Yakobo. Kumbuka Yakobo wakati anaweka nadhiri, mikononi mwake alikuwa na fimbo tu na hayo mafuta. Lakini Yakobo, Biblia inasema Labani akabarikiwa kupitia Yakobo, mali zake zikaongezeka. Labani akatambua kwamba mbaraka alio nao hautokani na irizi, unatokana na Mungu wa Yakobo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu wanatambua kwamba kukaa na wewe kwenye biashara zao, kukaa na wewe kwenye makampuni yao, wao wananufaika, japo wewe unaendelea kuwa mtumwa. Wanafahamu. Kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 7 nasema, nikaona watumwa wamepanda farasi, watumwa wamepanda farasi, wafalme wanatembea kwa miguu juu ya nchi. Miaka 20 Labani anamtumikisha Yakobo. Kisoma vizuri Biblia, Yakobo anamwambia Labani, sasa wakati umefika, nataka niende nikayaangalie mambo yangu mwenyewe ya Mungu wa Betheli. Sema amina. Namtaja Mungu wa Betheli ambako aliweka agano. Biblia inaeleza wazi wazi, wakati wamepatana mishahara, zizi la Labani liko pale na Yakobo akajenga zizi lake upande wa pili. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akatuma mabeberu, wakaja wakawapanda wanyama wa Labani. Walipozaliwa wakaanza kuzaa chini ya agano la Mungu wa Betheli, agano la marakalaka, agano la miria, agano la madoadoa. Ndivyo ilivyo. Wako watu walifikiria sana kwamba wanakupunja, kumbe hawajakupunja. Kutoka kwenye kupunjwa unakwenda kuinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope baba, usiogope mama. Maadamu wamekupa mkataba, leo natangaza kupitia mkataba huo huo unakwenda kumiliki malango yao. Maisha yako hayamtegemei bosi wako, yanamtegemea Mungu aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kutoka kwake sifa zake zitasikika. Labani hakujua kwamba anakwenda kunyang'anywa mali.
Yeye alifikiria mambo ya mwaka jana ndiyo yale yale. Sikiliza, ukipata maarifa ya kimungu yakamwambia Yakobo, nenda kamwambie Labani kwamba sasa unaondoka kwenda kuangalia mambo yako. Wakati anaagwa, Labani akashangaa, fanya kazi bora, anaweza kaondokaje? Akampa mkataba mpya. Ndani ya mkataba ule Mungu alikuwemo. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe jinsi gani ya kumiliki. Wengi tuna nadhiri lakini hatujaanza kumiliki. Yakobo mahali pale alipojua kwamba ni wakati wake wa kumiliki, akatengeneza zizi. Nasema Yakobo alipofahamu wakati wake wa kumiliki, akatengeneza zizi pembeni mwa zizi la Labani. Mama, baba, kupitia mshahara tu hautainuka. Leo nakwambia, tengeneza zizi lako, tengeneza biashara yako, tengeneza mradi wako, tengeneza mipango yako, tengeneza kalenda yako, tengeneza maono yako, tengeneza unachokiamini. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo alikaa miaka 20 hana zizi. Kuna watu mmeajiriwa, iwe serikalini, iwe kwa watu, miaka inaenda, huna mradi wako. Leo natangaza katika jina la Yesu, anzisha zizi lako, anzisha mradi wako. Bwana ataonekana shambani kwako, Bwana ataonekana mjini kwako, Bwana ataonekana dukani kwako. Mungu wa nadhiri zako ataonekana kwenye miradi yako na familia yako. Miaka 20 Labani anazunguka, Yakobo anazunguka kwa Labani. Miaka 7 ya kwanza mahari ya mke wa kwanza, miaka 7 ya pili mahari ya mke wa pili. Balaa. Unazaa watoto, una mali. Yakobo akakumbuka Betheli, mahali pale alipoweka agano lake na Mungu wake, akasema, Mungu wa Betheli, naomba onekane. Uliniambia nitakapokwenda utaenda nami, nitakapopita utapita nami. Bwana onekana sasa katikati ya mataifa, ili sifa zako zivume. Wangapi hawataki kuwa watumwa? Kataa utumwa kwa jina la Yesu. Nasema kataa utumwa kwa jina la Yesu. Chapa makofi ya shangwe na heshima.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.